Bodi ya ligi na TFF wameshindwa kuendesha mpira wetu.
Yaani maana yake mamlaka za soka nchini ni dhaifu mbele ya Simba na Yanga.
Yani ni yes. Yani Simba na Yanga wao ndo wamekuwa TFF na bodi ya ligi.
Wao wanapanga.
Alafu bodi ya ligi ndo na TFF wao ndo wamekuwa Simba na Yanga. Sijui kauli tayari umeelewa vizuri.
Mimi nimekupata vizuri.
Yani mpaka hapa tulipofika kwamba mpira wa Tanzania unaendeshwa na timu mbili, vilabu viwili ambavyo ni Simba na Yanga, kwa sababu bodi ya ligi inaonyesha haina tena msimamo. Na taasisi yoyote duniani ikishakuwa imekosa msimamo, manake mimi hiyo nahesabu ni taasisi dhaifu, kwa sababu huo ndo msingi wa taasisi, kwamba tukisema yani taasisi ikisema inasimamia jambo A, ilisimamia hilo jambo A, ikisema inasimamia jambo B, inasimamia jambo B, na huo msimamo unabaki hivyo hivyo na utakiwi kubadilika. Unabadilika kwa sababu za msingi na zinazoeleweka. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, Simba na Yanga ziko juu ya mamlaka za soka Tanzania, juu ya kanuni, ziko juu ya sheria.
Ziko juu ya kanuni, ziko juu ya sheria.
Yaani Simba na Yanga wako kule juu, bodi ya ligi wako chini na TFF, kwa sababu ya namna ambavyo wanashindwa kuwaendo hawa wawili na wao wanafuata utaratibu wa kila siku. Bodi ya ligi na TFF wameshindwa kuendesha mpira wetu.
Yaani maana yake mamlaka za soka nchini ni dhaifu mbele ya Simba na Yanga.
Yani ni yes. Yani Simba na Yanga wao ndo wamekuwa TFF na bodi ya ligi.
Wao wanapanga.
Alafu bodi ya ligi ndo na TFF wao ndo wamekuwa Simba na Yanga. Sijui kauli tayari umeelewa vizuri.
Mimi nimekupata vizuri.
Yani mpaka hapa tulipofika kwamba mpira wa Tanzania unaendeshwa na timu mbili, vilabu viwili ambavyo ni Simba na Yanga, kwa sababu bodi ya ligi inaonyesha haina tena msimamo. Na taasisi yoyote duniani ikishakuwa imekosa msimamo, manake mimi hiyo nahesabu ni taasisi dhaifu, kwa sababu huo ndo msingi wa taasisi, kwamba tukisema yani taasisi ikisema inasimamia jambo A, ilisimamia hilo jambo A, ikisema inasimamia jambo B, inasimamia jambo B, na huo msimamo unabaki hivyo hivyo na utakiwi kubadilika. Unabadilika kwa sababu za msingi na zinazoeleweka. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, Simba na Yanga ziko juu ya mamlaka za soka Tanzania, juu ya kanuni, ziko juu ya sheria.
Ziko juu ya kanuni, ziko juu ya sheria.
Yaani Simba na Yanga wako kule juu, bodi ya ligi wako chini na TFF, kwa sababu ya namna ambavyo wanashindwa kuwaendo hawa wawili na wao wanafuata utaratibu wa kila siku.